Kwa ndugu zetu kwaya Wainjilisti Kijitonyama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya leo?
Tunashukuru Mungu ni wazima.
Sikukuu ya baba leo ilikuwaje?
Sikukuu ya baba leo ilikuwa nzuri, baba amejumuika vizuri, wamecheza, wamefurahi.
Ndio. Ndio.
Kanisa zima limeona raha leo. Na tumehitimisha tarehe 19 mwezi wa 5 2024.
Hivi ile kauli mbiu ya baba ilikuwa anasemaje?
Wanaume nguvu moja, wanaume kichwa cha familia.
Mtumishi alihubiri sana leo, ulitoka na kitu gani leo?
Alihubiri vitu vitano, matokeo ya kuokoka.
Ndio. Ndio.
Katika matokeo ya kuokoka aliongelea vitu sita. Aliongelea baada ya kuokoka, mtu aliyeokoka kuna matokeo gani? Moja, kusamehewa dhambi, lakini la pili ni kuwa mwana wa Mungu, lakini la tatu ni kufanyika baraka kwa Mungu.
Ndio. Ndio.
Kwa hayo matatu nilikuwa ni makubwa zaidi, japokuwa yalikuwa kama sita hivi.
Bwana umeoa?
Nimeoa, nina mke mmoja na watoto wawili wa kiume wote.
Mke wako anaitwa nani jina lake?
Anaitwa Joyce Furaha.
Je. Ile jina lake Je, ile Je linatoka katika kitabu gani cha Biblia?
Biblia kuanzia mwanzo mpaka mwisho
Na inaanzia na herufi gani katika Biblia?
inaanza J, kwa mfano Joshua.
Ndio. Ndio.
Yes. Yeah.
Katika Biblia kuna kapo nyingi, kapo gani ambazo unazifahamu ambazo ni
Kapo ni nyingi ni kweli, lakini kapo ambayo mimi naiona kubwa zaidi ya yote ni kapo yangu mimi na Joyce. Richard Kiligo na Joyce.
kwenye Biblia ukirifaa katika Biblia ambayo
Sina mfano wa haraka haraka, ila kubwa zaidi ninachojua ni kapo yangu mimi na Joyce ambayo iko kiulimwengu zaidi.
basi toa salamu mbili au tatu kwa watu wapendao kuwatakia Jumapili njema.
Na wasalimu mke wangu kipenzi na watoto wangu wawili. Naisalimu familia yangu ya Kombezi wote kwa ujumla, bila kumsahau Manka mdogo wangu, nampenda sana.
Are we ready now? Put it on this. 1, 2.